Ndiyo sababu nikasema kutoka serikali kuu ni bilioni 3 na mapato ya ndani tunatarajia kuchangia shilingi bilioni 1.2. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna miundombinu mbalimbali ambayo imejengwa kwenye shule hii na tunatarajia itakapofika mwezi wa 7 kwa maagizo ambayo tumepewa na serikali, basi tutapokea wanafunzi kwa ajili ya kuanza kidato cha 5 kwenye shule hii. Kuna miundombinu ambayo iko zaidi ya asilimia 95, 98 na mingine 100, lakini ni nia yetu kwamba inapofika mwezi wa 6 tuwe miundombinu ile muhimu yote imekamilika, kwa maana ya madarasa, vyumba vya madarasa ambavyo tumejenga 12, kuna nyumba za walimu tayari zimekamilika, tuna maabara ambazo zimejengwa zimekamilika, tuna ujenzi wa hostel zilitakiwa zijengwe bweni 5, lakini kutokana na fedha tuliyopokea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeweza kujenga mabweni 3 yamekamilika, kwa sababu ukiangalia asilimia ya kazi physical implementation tuko asilimia 85, lakini financial tuko asilimia 64.5.
Yale yote ambayo umeyafanya ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, mimi kama msaidizi wako ni kuahidi nitayaendeleza kwa nguvu zangu zote. Nitashuka chini kwenye mitaa yote ili tuhakikishe kwamba mafunzo unayotupatia wasaidizi wako basi tuyaishi kwa vitendo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa umefika kwenye eneo la shule hii. Tunategemea kupokea maelekezo yako mara baada ya ukaguzi ambao umefanya. Nikuahidi kama msaidizi wako niko tayari kupokea maelekezo hayo na kuyafanyia kazi. Mara baada ya kuyasema haya, nayo heshima sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kukualika uweze kuzungumza nasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana.
Kwanza niseme wananchi wa Kwembe mmebarikiwa sana. Miradi mikubwa inakuja huku, hospitali ya Mloganzila, chuo cha VETA kinajengwa katika jimbo la Kibamba, lakini na nyinyi ni majirani. Lakini pia sekondari ya mfano mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania inajengwa Kwembe. Hii itakuwa sekondari ya mfano. Mheshimiwa Rais hapa ameleta bilioni 3 katika kujenga sekondari hii, na ikikamilika itakuwa ni high school ya wanafunzi 600 na tunatarajia Julai tuanze masomo hapa. Kwa walimu wakuu jipangeni, nani atakuwa mwalimu mkuu wa shule hii? Maana jengo shule itakuwa ya mfano. Afisa elimu yupo hapa, nimekuja naye. Kwa hiyo huko ni kazi. Afisa mkuu wa shule atakuwa na shule kubwa ya kisasa. Kwa hiyo wanafunzi jiandaeni kwa ufaulu mzuri. Kwa hiyo hii tunataka iwe shule ya mfano. Kamati ya Bunge inajua shule hii na nimewaahidi nitawaleta waje watembelee. Kwa hiyo nimeridhishwa na hali ya ujenzi inavyoendelea katika shule hii. Ubungo oye! Shule hii kwa hadhi hii itakapokamilika inahitaji fensi nzuri, sio fensi ya waya, fensi nzuri kwa usalama. Kwa hiyo muendelee kujenga ukuta, kwa sababu watoto mnawachukua Julai. Sasa mtawahitaji watoto hapa bila usalama wa shule hii ni ukuta. Kwa hiyo CMT, madiwani, haraka inapotakiwa natakiwa nione ukuta ukiendelea kujengwa, ili mtakapofungua Julai tuwe na uhakika watoto wetu wako. Ndugu zangu, mimi nimeridhika na kazi na naamini nitakapoitwa tena nitakuja kuitwa kuja kuona tukiwa tunakaribia kufungua. Lakini mimi nikuahidi tu mwenyekiti, mimi bwana, kila mara utaniona Ubungo. Ubungo ni manispaa ya mfano kwa kila jambo anafanya vizuri. Juzi hata wenzenu kule ndo wamepewa visikuzi.
Vishikwambi. Nyie wa kwanza katika mkoa huu. Kigamboni ndio juzi nimeona wanafundishana, wanataka wawe na semina ya kujifunza namna ya kuvitumia, lakini nilipoingia ukuu wa mkoa niliwakuta wilaya hii ndio wa kwanza kuwa na vishikwambi. Kwa hiyo nyie mko vizuri, lakini pia niwahakikishie mna DC mzuri, mna DC vizuri. Kwa muda mchache tu nimemuona anafanya kazi, hana maneno mengi, anachapa. Ndugu zangu, niwashukuru sana, nimefurahi kwa mapokezi yenu, kwa ratiba zenu nzuri, kwa kweli mmejipanga vizuri.